Karibu tena, hii ni siku nyingine tuko hapa kukupa taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Hapa kubwa zaidi tunaangazia Simba Sport Club au unaweza kaita wana Msimbazi ambao wanacheza mchezo wao leo dhidi ya Coastal Union ya mkoani Tanga au unaweza kaita Wagosi wa Kaya. Leo ni mchezo wao, Simba anacheza baada ya mchezo wa jana Simba wa Yanga ambao tumeona pia Yanga aliweza kushinda mechi hiyo kwa bao 2-1 dhidi ya Azam FC. Sasa Simba wanakwenda kucheza leo mkoani Tanga. Tulisikia makocha wote wawili wakithibitisha kwamba kuwepo kwa mchezo huo na hakuna shaka yoyote, kila kitu kiko sawa. Sasa hapa tunaangazia kikosi ambacho kuna uwezekano kikaanza na kikosi ambacho tuna uwezekano kitoweza kuanza. Sasa tunaangalia mechi ya mwisho hapa Simba iliweza kucheza, iliwamcheza dhidi ya US Ndamine, na nakutajia kikosi ambacho Simba ilicheza dhidi ya US Ndamine katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia tutakutajia kikosi ambacho Simba ilicheza mchezo wake wa mwisho pia katika kunako ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Kwa hiyo tutaangazia hilo pia, lakini tutaangazia uwezekano wa wachezaji ambao pengine wanaweza wasianze katika mchezo huu wa leo, lakini pia kwa wachezaji ambao hawakuwepo katika mchezo uliopita pia wanaweza wakaanza katika mchezo huu wa leo. Hii yote ni kutizama tu kuona namna gani Simba imejipanga kuhakikisha kwamba inatetea ubingwa, lakini bado ligi ni ngumu, kwani Yanga bado anaongoza ligi, lakini yote kwa yote ni kusubiri kuona kwamba nini kitajiri mpaka sasa hivi. Mara ya mwisho Simba wameweza kucheza na timu ya Dodoma Jiji. Waliweza kucheza timu ya Dodoma Jiji, kikosi hicho ambacho ilikuwa hiyo walicheza na Dodoma Jiji. Ukitizama hapa mchezo na wachezaji ambao walianza alikuwepo Beno, Israel Mwenda, Hussein Onyango, Wawa, Nyoni, Banda, Mzamiru, Boko, Chama pamoja na Pape Ousmane Sakho, na Boko aliweza kuanza mchezo huo. Katika benchi alikuwepo Manula, Gadiel, Kennedy, Mkude, Luyanga, Bwalya, Kagere, Kibu Dennis pamoja na Jimson. Hicho ndo kikosi ambacho kilianza katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya hapo Simba haijacheza tena ligi kuu, imecheza tu mechi za kimataifa na katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hivyo una uwezekano mkubwa sana wachezaji hawa walioanza katika mechi ya Dodoma Jiji wakaanza mchezo ujao, kwa sababu ukitizama kwa makini kwamba Simba wana mchezo mgumu dhidi ya Orlando Pirates tarehe 17 na leo tarehe 7 wanacheza mchezo dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wakaanzisha kikosi hichi kuhakikisha kwamba angalau wanapata ushindi, lakini pia wanabakisha wachezaji ambao wanaamini kabisa kwamba mchezo unaokuja dhidi ya Orlando Pirates katika dimba Benjamin Mkapa tarehe 17 wiki ijayo, nafikiri watakuwa wako fiti kabisa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo hawawezi wakariski wachezaji wakapata injuries, lakini pia inategemeana na kocha mwenyewe ataona namna gani anaweza kaanzisha tu wachezaji mapema wakapata ushindi, alafu baadaye wakaja wakawatoa. Kwa hiyo kikosi ambacho kilianza zile Dodoma Jiji katika ligi kuu walikuwepo Beno, Israeli, Huseni, Onyango, Wawa, Nyoni, Banda, Mzamiru, Boko, Chama na Pape Ousmane Sakho, na Sabu alikuwepo Manula, Gadiel, Kennedy, Mkude, Luyanga, Bwalya, Kagere, Kibu, Jimson. Hawa ndio wachezaji ambao walianza katika mechi iliyo pita. Sasa tusubiri kuona kama kweli Simba inaweza kuanzisha kikosi hicho. Baada ya hapo sasa Simba mchezo wa mwisho kabisa wao katika kombe la shirikisho, maanake walicheza katika kombe la shirikisho mchezo wao, kikosi ambacho kilicheza dhidi ya US Ndamai katika kwa Mkapa alikuwepo Manula, Kapombe, Huseni, Onyango, Enoke, Mkude, Sakho, Kanuti, Mugalu, Bwalya na Morrison. Kwa ukiangalia katika kikosi kile ambacho kilipita katika ligi kuu, Manula hakuanza, Kapombe hakucheza, Huseni hakucheza, Enoka hakucheza, Onyango alikuwepo, Mkude hakucheza, Sakho alikuwepo, Kanuti hakuwepo, Mugalu hakuwepo, Bwalya hakuwepo na Morrison hakuwepo katika kikosi hicho, lakini ameweza kuanzisha kikosi hiki. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho Simba kiliweza kucheza mchezo huo US Ndamine. Kwa hivyo leo kuna mabadiliko ambayo tunaweza tukaona. Katika mabadiliko hayo kuna uwezekano mkubwa pia akacheza Clatous Chota Chama kwa 100% ikiwa kama yuko fiti anaweza akacheza. Lakini pia kutokana na issue ya Morrison ambaye haruhusiwi kuingia nchini South Africa, kuna uwezekano mkubwa leo akaanza kucheza mechi ya leo. Lakini pia kuna uwezekano kati ya Boko ama Ama Kagere anaweza akaanza, kwani Mugalu alionekana kuwa mzuri katika mechi ya US Ndamine. Kwa hivyo mwalimu anaweza akamwacha kwa ajili ya mechi dhidi ya Orlando Pirates. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wachezaji hawa wakacheza katika kikosi cha leo, lakini hatutegemei kuona majeruhi ambayo labda mchezaji ambayo kwa majeruhi anaweza asicheze mchezo huu, lakini pia tusubiri kuona kuna uwezekano wa Chama akacheza kama nilivyokuambia hapo awali, lakini Morrison kuna uwezekano pia akacheza mchezo huu, ila mtu ambaye tumashaka naye Chris Kope Mugalu huenda asicheze mchezo huu, Sakho pia huenda asicheze mchezo huu, Manula pia huenda asicheze mchezo huu, Kapombe huenda asicheze mchezo huu. Kwa hiyo tutegemee kumuona mtu kama John Bocco ama Kagere kianza pale mbele. Tutegemee kumuona mtu kama Chama hapo katikati, lakini pia tunategemea kuona labda mtu kama Bryson Jimison, hao pia tunaweza tukawaona. Israeli Mwenda, kina Kenneth Juma, hao huenda wakacheza mchezo huu wa leo. Kwa hivyo hivyo ndivyo nilivyo, hivyo ndivyo kikosi hicho kuna uwezekano kikaanza kama nilivyokutajia. Hao ni wachezaji tu ambao wanaweza kaanza na sababu zake tumesha kueleza. Kwa sasa tusubiri kuona nini kitajiri katika mchezo huu wa leo, ambapo Simba inatafuta pointi 3 kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba inapunguza gepu dhidi ya Yanga ya mpinzani wake. Kwa hivyo inapunguza gepu kuhakikisha kwamba inasogea karibu katika kukimbilia mbio za ubingwa, ambapo sasa hivi Yanga yeye anaongoza ligi akiwa na pointi 51 wakati akicheza michezo 19 na Simba akiwa na pointi 37 akicheza michezo 17. Kwa hivyo Yanga ana pointi 51, maanake Simba akishinda mchezo wa leo anakuwa na pointi 40, akiwa na pointi 40 na akiwa na mchezo mmoja. Kwa hiyo ndio msimamo ulivyo kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi hatuna cha ziada, na tukushukuru kwa wewe kuendelea kutizama chaneli hii ya Real Media. Tukutakie siku njema na tukutakie mapumziko mema ya siku kuu ya Karume Day. Kwa sasa hivi sisi hatuna cha ziada, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media na tukutakie siku njema. Na pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii, Instagram tutatumia jina la RealTV_online, lakini pia Facebook tuna group la Facebook pale unaweza ukajiunga, linaitwa Real Media. Ukijiunga pale basi moja kwa moja unapata taarifa ambazo sisi tunakuwa tumeziweka. Lakini pia kwenye Twitter tunatumia jina la Real TV